Mariamu akachukua mimba, akaibeba mimba ile, akaibeba, alipoibeba mimba ile, siku zikaenda, siku za kujifungua, aenda kujifungulia katika holo la ng'ombe, akajifungua kule. Nyota ya Yesu ilikuwa ikionekana mashariki. Mamajusi wakaenda kuitazama nyota ile wakiwa na zawadi mbalimbali na manemane. Walipofika katika nyota ile, wakamwona mtoto, wakamuuliza mtoto anaitwa nani? Wakasema anaitwa Yesu. Baada ya hapo siku zikawa zimepita. Baada ya Yesu kufikisha miaka 33 akaanza Baada ya Yesu kufikisha miaka 33 akaanza kuhubiri, akaponya watu, akaokoa, akafundisha mafundisho ya neno la Mungu. Baada ya hapo ikawa Yuda. Baada ya hapo ikawa Yuda msaliti akawa amepokea rushwa ya kwenda kumsaliti Yesu. Akaambiwa msaliti Yesu. Yuda ikawa akamsaliti Yesu. Yuda alipomsaliti Yesu, Yesu akamsaliti Yesu. Baada ya hapo ikawa Yesu akaenda msalabani, akagongelewa misumari, akachomwa na mkuki wa ubavuni. Baada ya hapo Yesu akaenda kuhifadhiwa. Katika mlango wa hilo jengo palikuwa kuna jiwe kubwa lililokuwa limewekwa na walinzi. Siku ya kwanza Yesu yuko kaburini, ya pili Yesu yuko kaburini, ya tatu Yesu akafufuka. Ya tatu ile ya tatu ile mama, ile ya tatu Mariamu na ule Mariamu wa pili wakaenda kulitazama ile kaburi, hawakukuta mtu. Watu walishangaa sana. Baada ya hapo Yesu aliporudi kule kwa wanafunzi wake, wanafunzi wake hawakuamini. Yesu akasema ni mimi, hata alama za misumari za hapa ninazo. Yesu akawaonyesha alama za misumari. Ikawa Yesu akapaa kwenda mbinguni. Yesu alipopaa kwenda mbinguni akawaachia usia wanadamu kuambia, mtarudi tena kwa ajili ya kuwanyakua wale walio wangu.
Umemaliza? Sema sasa, hadithi yangu inaishia.
Hadithi yangu inaishia hapo.
Tumpongeze.
Mungu awabariki sana.